Ebana, hashtag nobody, tunazungumzia official video kutoka kwa bidada Anjella ambaye anapatikana kwenye Konde Gang. Tunamzungumzia queen wa kipekee kabisa kutoka kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Wenyewe wanajisifia kwa sababu wamepata bidada ambaye anazidi kufanya vizuri kwenye industry, lakini tumeona sasa hiyo hashtag nobody ile video. Of course Anjella tunasema ni bidada wa Kiafrika kabisa, African girl tunasema kwa sababu kwanza weusi wake, lakini pia tunaweza tukasema kwamba kwenye hii hashtag video ya Nobody kuna mambo mengi sana ambayo waja basi wameweza kuzungumza ile kindakindaki. Ukipita kwenye page ya Wasafi TV utakutana na promo ambayo wameweza kumpigia Anjella kwamba ameachia basi ngoma. Kama kawaida huwa tunaona kwamba wanafanya hivyo. Sasa baada ya kupakia ile clip ya video ya huu wimbo wa Anjella, wakaweza basi kuandika kabisa kwamba kitu ambacho kimefanyika sasa hivi ni kwamba brand new video kutoka kwa Anjella hashtag nobody, unaipa max ngapi track hii? Ni swali ambalo waliuliza. Basi mafans wakaja, na mimi nimetaka nikufanyie uchambuzi kuhusiana na hii hashtag nobody video kwa sababu imekuwa ni gumzo. By the way, watu wamedai kwamba ni nyimbo nzuri na ni kweli ni nyimbo nzuri, nilikuchambulia audio, lakini pia katika hii video inabidi tuichambue, tuzungumze kuhusiana na Video King mwenyewe wa ngoma ambaye ndiye amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini katika page ya Wasafi TV na kwenye comments za mafans, lakini na watu wengine wengi wameweza kumchambua na kuona kabisa ya kwamba kitu ambacho wameweza kukifanya basi at least wangetafuta Video King ambaye kidogo anang'aa, sio black kama alivyokuwa Anjella. That is the first problem katika wale watu ambao wanajua masuala ya mitindo, jinsi ya kubalance color na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa kwamba muhusika wa makeup na moja kati ya design ambaye alikuwa anahusika kuweza kupanga kwamba hapa basi atakaa nani director, kwamba nitamhitaji Video King akae hivi hivi, tunajua kabisa kwamba alikosea kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia mafans wakaja wengine wakasema, lakini kusema ukweli ni kwamba Video King ni mbaya, anatisha. Ndivyo ambavyo watu wakazungumza. By the way, watu wamezungumza kwa sababu ya kala ya Video King mwenyewe. Ni kweli kuna vigezo ambavyo hii ngoma tukiwa tunazungumzia kwenye zile ngoma ambazo huwa zinapewa maxi na watu wanachukua tuzo, tukija basi kwenye moja kati ya tuzo huu ambazo zinashindania, tukaja kwenye Afrimama, basi anaweza akapata Anjella kwa sababu pia ameweza kutumia utamaduni wa Kiafrika sana, lakini kuachilia mbali black hiyo, lakini pia moja kati ya kitu ambacho ameweza kukifanya ni kwamba ameuchukua uhalisia kabisa wa Kiafrika. Hilo sio tatizo kwa sababu ameamua kuweka utamaduni wa nchi za watu, basi tukizungumzia mabara ya Ulaya, lakini pia utamaduni wa watu weupe ameweka pembeni, akaamua kufanya Kiafrika Afrika, Kiafrimama kabisa. Lakini sio tatizo, ila ndivyo hivyo ambavyo watu wametoa ushauri kabisa kwamba ni kweli Video King ameamua kufanya hivyo, ni maamuzi, lakini hashtag nobody iliwe hashtag nobody kweli ilikuwa inahitaji basi ladha kidogo ya mchanganyiko wa kala pale. Lakini pia katika moja kati ya kitu kingine ambacho watu wamekuwa proud ni kwamba wamesema kabisa ya kwamba yeye anafanya vizuri na ameweza kufanya simple video, yani location ni simple, kila kitu ni simple, na ni ngoma ambayo kiukweli watu wengi hawakutarajia basi kama inaweza ikawa hivyo ambavyo wameweza kufanya sasa hivi, na wakaona kabisa ya kwamba uzuri uliotumika kuweza kushuti, ambapo waliohusika ni Red Shot ndio wamehusika katika kushuti hashtag nobody video hii ya Zuchu kutoka kwenye Konde Music Worldwide. Watu wakasema kweli nyimbo mpya, lakini wanazidi kufanya kipersonali zaidi bila kuangalia basi mafans, lakini pia kuangalia na watu wengine jinsi gani ambavyo in worldwide inaweza ikafanya vizuri, na watu wakaona kabisa ya kwamba trending inaweza ikafika mahali. Basi watu wengi wamezungumza, wengine wakawa pia wanasema kabisa ya kwamba kitu ambacho kinawauzi basi ni Kiingereza tu ambacho kinatumika ndani yake. Hizo tu ni comments za wadau mbalimbali kutoka Instagram katika page ya Wasafi TV, na ndio mimi nimeamua nipite na huku ili basi tuweze kupata uhalisia wa hiki ambacho nilikuwa nataka nikizungumze kupitia hii video ya hashtag nobody kutoka kwa bidada huyu Anjella kutoka kwenye Konde Music Worldwide. Congratulations kwake kwa sababu ndo kwanza anaanza, ni mchanga. Hii ni video yake ya pili. Ya kwanza tunazungumzia hashtag kama ambayo alimshirikisha Harmonize. Hii ni ya kwake ya kwanza ya kipekee akiwa peke yake, lakini pia ni ya pili kwa kuifanya katika industry. Achana.
Na anajikosha kwa sababu pale aliweza kutumika tu na ile ingine alitumika tu, lakini tunazungumzia nyimbo ambazo amezifanya yeye na ameweza kupakia basi katika moja kati ya channel yake ya YouTube. Lakini pia kuna watu mbalimbali ambao wamempongeza kwa sababu anastahili pongezi, yani kwa vyote ambavyo anavifanya, lakini pongezi ni ya muhimu. Wamempongeza akiwepo kama Barnaba ameweza kumwandikia congratulations good my girl, afakaka kimoji hicho na kikopa. E bana, mimi nimekusogezea hayo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuhusiana na bidada Anjella na ngoma yake hiyo ambayo nimeweza kuchambulia na kukueleza vitu gani ambavyo amefanya vizuri, lakini vitu gani ambavyo amezidi kuzingua. Mimi ni Tatina wako ni ana kesho nao pia ni siku. Bye bye.